Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.
Tukio lilitokea mbali na sie kidogo, na tukio lenyewe lilitoka si hatukuwepo, tulienda pewa information na watu wengine, na ndio tukakwea mbio kwa kupiganishia gisi mambo tukio lilitokea.
Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.
Asalamu alaikum ndugu zangu Waislamu, karibuni kwenye kipindi chako kipendelevu sana mitaani leo inayoletwa kwenu nami Michel Kiza Kimbumbuzi Fils, yani Michel Kiza, ambako leo nimepata fursa kufika hapa Hongero Kiliba, ambako palipatikana ajali ya gari kumgonga pikipiki na abiria wakalumia, inayo pikipiki ikasambuka, abiria wakalumia na wakapelekwa mbio mbio kwenye hospitali kuu ya hapa Kiliba. Basi nakuomba bonyeza kwenye subscribe, like, share, comment ili uende kutufuata vyema kwenye Winnipeg Swahili TV. Karibuni.
Winnipeg Swahili TV kutoka Winnipeg Manitoba, Canada. Kazi yetu ni moja tu, kukuhabarisha na kukupa habari zote kutoka kona zote nne za dunia, ziwe habari za kimichezo na habari zote za kijamii. Sisi kazi yetu ni kuzifikisha kwako. Hakika Winnipeg Swahili TV ni chaguo la wote.
Kwa kisi unavyoona ndugu mtazamaji, gari kwa ambayo inashimama, manake gari inatokea ngambo za Uvira inaelekea huku, nao pikipiki walikuwa wakitokea ngambo za huku wanaelekea Uvira. Kwa gisi unaona barabara yetu gisi iko, wa kutokea Uvira anapitia hii ngambo ya kuume, na yeye wa pikipiki wa kutokea huku anapitia ngambo ya kushoto. Cha kushangaza, wa kutokea huku alijikuta anashapitia huku kushoto ambako haiko fasi yake, mara akamgonga sasa ule mwendesha pikipiki na wabiria wake. Ndivyo tukio ilivyokuwa. Basi nakuomba usitoke karibu ya TV ili kufaidika mengi kutoka hapa Kiliba kwa hii tukio, usikie watu gisi watakavyoongea kuhusu hili tukio. Na kuomba ukae chonjo sana na kubonyeza kwenye subscribe, like, share, comment ili kupata mengi kutoka kwenye Winnipeg Swahili TV.
Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.
Kwa hii tukio yenye ilifanyika hapa mjini Kagunga groupement Muhungu, ajali ilitokea hapa saa hizi ilikuwa masaa 10 na dakika 30. Gari ilikuwa inatokea Uvira iko inaelekea mbali za Bukavu, na Montara alikuwa anatoka Sange, alikuwa na abiria moja. Aksida ile ikafanyika pale, mama alikatika mgulu na shofere ye peke iko mautiuti, biko hospitali ya Centre de Sante ya Kiliba. Mpaka hivi bale ba abiria be balikuwa ndani ya gari tukabachukua tukawapeleka ndani ya nyumba, tukabachia kwanza mule kwanza. Sasa hivi ndio wanaelekea kule kwenye hospitali kwenda angalia wagonjwa pale ku centre.
Sasa walikuwa mgari walikuwa watu ngapi?
Walikuwa mgari walikuwa watu 6.
Kwa gisi uliona hali yao walikuwa aje? Walikuwa sawa au walikuwa tofauti na gisi dereva anapaswa kuwa?
Bo, mpaka hivi sijajua kabisa, siwezi sema bongo, sijajua.
Wakati ulimuingiza ndani, labda uliona swate alikuwa amekunywa, labda alikuwa analewa mfano, vitu ya vile, ulionaje wewe?
Bo, kwa gisi population iko nasema, sijaitika gisi population iko nasema kama alikuwa anakunywa, lakini kwa yangu mie siyamfikia nione gisi hali yake iko.
Ndio, mimi naitwa kwa majina Muhanuzi Bunana Conseil. Mimi ni mkaaji wa hapa Kiliba, na kwa sasa ajali kupatana na ajali yenyewe ipitikana hapa ndio sababu tuko hapa.
Kwa gisi uliona ajali, unaweza kuambia watu namna gani ilipitikana?
Kiukweli kama mnavyoona gari hili lilikuwa inatoka ngambo ya Uvira direction vers Bukavu, na Montare naye alikuwa anatoka ku centre hapa Kiliba direction vers Mulongwe. Sasa kwa ghafla tu ajali hiyo ikafanyika, lakini kwa jinsi tunavyoona mwenye gari ndiye ana makosa, sababu amepigia Montare kwa ngambo yake. Kiukweli hauwezi ukafahamu hali ya dereva, sababu dereva wa gari alikuwa ndani ya gari, sisi tulikuwa nje, hatuwezi jua hali ambayo dereva alikuwa nayo. Tukishtukia tu ajali inafanyika, hatujui kama dereva alikuwa mlevi, lakini kwa jinsi nimezungumza naye wala hanuki pombe.
Ni ajali tu ilifika kama kawaida ya ajali, na ajali inapofika hakuna anayejua chanzo cha ajali ni nini.
Tukio ilivyopita, waabiria ambao walikuwa kumoto walikuwa wangapi na wako mhali gani?
Moto au montara alikuwa anapeleka wateja watatu, pamoja na yeye walikuwa wane, na wale wateja watatu ni wa kike, na wote wamevunjika miguu, wote wamevunjika miguu, wakawakimbizia mara moja kwenye centre hospitalier ya Kiliba, ni hapo wanalawaza kwa muda huu. Na sasa hivi tumechukua dereva na ndugu zake ambao walikuwa ndani ya gari, wote tumewasukuma kwa hospitali ili waonekane, ili watu wapate kupata matibabu vilivyo. Na kama hospitali hapa itaona kama haitaweza, watoe maamuzi pamoja ili kuwasafirisha kwa hospitali kuu ya hapo Uvira.
Sasa kwa mwisho unaambia nini watu ambao wanakutizama Ulayani na Afrika?
Kiukweli kama unavyojua miji yetu bado tungali nyuma kisheria, sheria za barabara bado tungali nyuma. Unajua mtu anapofanya ajali barabarani, vijana huwa hukimbia haraka kupiga dereva bila kujua kama accident ni kawaida barabarani. Lakini tumewatuliza pressure na wamekubali na wameelewa mambo ya ajali. Ni hivyo naona ukimya umekuwa hapa, na gari hii ambayo mnaliona hapa tunaanza kubadilisha gurudumu lake ili tuende kuliweka nafasi ambayo kutakuwa security nzuri.
Nakushukuru sana baba.
Asante sana.
Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.
Na hapa tuko na watu wanaohusika na mambo ya barabara. Basi ataenda kujitambulisha na kutambulisha namna gani tukio ilikuwa. Karibu baba.
Sasa mimi tukio ilitoka mimi sipo, mimi njo nani chef de poste wa PCR hapa Kiliba. Sasa tukio lilitokea mbali na sie kidogo, na tukio lenyewe lilitoka si hatukuwepo, tulienda pewa information na watu wengine, na ndio tukakwea mbio kwa kupiganishia gisi mambo tukio lilitokea.
Na wakati mlifika mlikuta bado pikipiki ingali hapa na mabiria?
Sio, sisi tulikutana pikipiki na wale abiria wenyewe walioumia walikuwa yule ya nani ya moto, tulikutana mara moja, tulikutana nazo kwa njiani ziko zilienda kwenye hospitali.
Kwa gisi mumekuta tukio gisi ilikuwa, gisi nyinyi wataalamu wanaohusika na mambo ya barabara mliona aje?
Sisi hatuyafanya kosta, lakini na gisi tunafuatilia kuhusu sheria barabarani, tuliona gari ilienda ikagonga montare kwenye mkono wake, yani kusudi gari ilikuwa inaelekea kwenda Bukavu na montare kwa anatokea ngambo ya Sange kwa kushuka Uvira, na akamfuatilia montare kwenye mkono wake.
Kusema wagari ndio kuna kosa. Sasa kwa gisi mulimuona ule dereva muliona aje?
Dereva namuona aisha kuwa mtu mzima, mtu wa makamu wa kuelekea. Siwezi nikasema sema ni mmoja nilimuona mambo mbaya ama yasema kusema alikuwa na anakamata mvinyo au vipi. Kusudi naona yeye ni mtu mzima kabisa wa miaka ya kuelekea kabisa.
Kulingana na watu gisi wanazungumza hapa, wanasema kama dereva alikuwa ashapiga mvinyo, whisky, sisima, whisky manini. Hapo unaweza sema?
Mimi sikuona preve hata moja, sikuona hata preve moja ya mvinyo. Accident inakuwaka involontaire. Maana hamna mtu anaweza tosha gari lake au moto kwenye uwanja wake ama kwenye lupango eti mimi naingia barabarani nitagonga mtu fulani yani.
Tunashukuru baba.
Asante sana.
Watazamaji, najua mulisikia maoni ya watu, mulisikia gisi shefu wa mwingine alisema kuhusiana na tukio, mulisikia gisi wahusika wanaohusika na mambo ya barabara yani warulaji gisi waliongea, mulisikia gisi watu wakaaji nao walizungumza kuhusiana na tukio hii. Na ni hapa tunafika mwisho wa kipindi kabisa, kipindi hivi mtaani leo iliyoangaza hapa Hongero kuonesha gisi accident ilikuwa ya gari na pikipiki. Mimi ni Kimbombuzi Michel Kiza na kutakia baraka za Mwenyezi Mungu ziwe pamoja nawe. Kwaherini.
Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.